Hii taarifa Kevin anaijua?
Hapana bibi, haijui, na tumefanya hivi ili kumwepusha asiingie kwenye police case, sababu tunajua hajahusika katika hili.
Nyinyi mna uhakika gani kama yeye ndo kamuua mkewe?
Kuja kuishi hapa kwa sasa ni ngumu Seba. Maya kaleta kizuizi kama kawaida yake.
Siku zinaenda Linda, naogopa Kevi asije kuzurika.
Tatizo Kevin hataki kufunguka masikio.
Swala tupe muda uongee. Yule ni mamake mzazi, ngumu kuamini kama ni mbaya.
Leo nitaongea tena na Kevin ili nijue msimamo wake.
Sikutaka kumuona, ndio maana nilijifungia ndani.
Hukutakiwa kufanya hivyo mama. Mary kama akijua mume wake alikuja alafu ukajifungia ndani, atajisikia vibaya.
Safi, nataka Mary arudi hapa. Hiyo ndoa kwanza kwangu hapa ni batili.
Shemeji, samahani sana. Najua ulisikia kuwa sitaki uje ukae hapa. Sina maana mbaya. Nilikuwa naumwa, kwa hiyo nyumba ilikuwa inahitaji space.
Wala usijali, si unajua sina dhiki ya makazi, naishi sehemu nzuri tu.
Najua na mimi nikashangaa kwa nini uje kujibana hapa. Tatizo mkeo ni zero brain. Sijui ulichelewa wapi kuniona. Mimi ndo nitakiwa unioe, japo kwa hujachelewa bado. Nilikuwa naongea na shemeji yangu hapa.
Jordan, hebu fanya kitu basi kwa mama yako, mambo yawe sawa humu ndani. Unajua sio vizuri mtoto akazaliwa akaja kuona haya maisha.
Nitaongea naye, usijali.
Mbona unajibu simple hivyo?
Vai, umeshaniambia tayari. Nitaongea naye. Naamini ataisha mapema tu.
Sawa, natakiwa kliniki baadaye. Utanipeleka.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh.
Pole bro.
Eric, kumbe uko hapa?
Najua umemkumbuka sana. Umekumbuka mengi pia. Kipindi uko naye haukuwa unapitia changamoto hizi.
Sijaelewa. Changamoto kivipi?
Nadhani mke uliye naye sio sahihi kama shemeji yangu wa mwanzo. Pole bro. Mimi na mama tunakujali sana. Na ukiwa katika hiyo hali sisi pia tunakuwa wanyonge. Mimi nadhani huyu mke uliye naye ana nuksi, na ndio maana unapitia yote haya.
Jordan, hujanijibu ndoa yako na Vai.
Mama, mimi nakushangaa kiukweli. Vai huyo huyo humtaki, mara nimuoe. Sikuelewi.
Mimi sitaki mjukuu wangu azaliwe nje ya ndoa. Ni haramu katika familia yetu, na hiyo itamfanya akose haki zake za msingi.
Kwa hiyo unataka nimuoe ili mjukuu wako azaliwe ndani ya ndoa? Aya. Nikishamuoa na huyo mjukuu wako akizaliwa,
Mimi sijaridhia na huyo Vai. Naamini Mary kuna siku atarudi kwenye maisha yako.
ndoto hizo mama. Kingine mimi ndo nimempenda Vai na naishi naye mimi. Sawa? Sitaki kupangiwa kama bado mtoto mama.
Wewe iwe mwanzo na mwisho leo hii kukusikia unasema Mary ana nuksi, sawa? Ijue mipaka yako kwangu, Eric.
Sorry. Nitakupa maumivu zaidi ya haya ulionipa sasa hivi Kelvin. Tupe muda wakati. Ametafuta vita baridi. Nitalipiza tu siku.
Anapata wapi ujasiri wa kukugusa mbwa mmoja huyo? Na wewe ukakaa kinyonge, mbona usiniite? Mziwanda wangu anampiga.
Mama, mi siku zake nazihesabu. Alijaisha ile. Mi nimemweka kipolo huyo. Vipi mipango ya Mary kuondoka imefikia wapi?
Nimeliacha kwa bibi na baba yake. Naona wanataka nitumie nguvu dhidi yao. Wanachelewa kuchukua maamuzi. Sijui nini tatizo.
Mimi sitamani kumuona Mary hapa. Mimi nataka kumalizana na huyu nyumbu haraka sana.
Walai amechokoza vita leo.
Kimya. Leo ni birthday ya Mary. Nataka tumfanyie surprise.
Lakini bado amelala.
Sawa, acha mimi nikaongee naye.
Jamani Lili. Utakuja unywe bwana.
Wala huwezi kufa shoga yangu. Bado tunakupenda.
Acha hizo bwana. Mbona asubuhi asubuhi kuna nini?
Nimekufuata, nataka unisindikize mahali.
Jamani, mimi si mpaka nimwage mume wangu.
Mbona nimeshakuombea ruhusa tayari kwa mmeo. Wewe jiandae tu twende.
Na tunaenda wapi sasa?
Utanipeleka au utanihoji maswali?
Kuna nini? Mbona umekasirika ghafla?
Kuna birthday inataka kuendelea. Naona kuna surprise inataka kufanyika.
Mimi sijawahi tamani kutoka sasa Kevin na Mary wapate furaha.
Tulia tu. Hiyo furaha yao ya kutaka kumfanyia surprise Mary itabadilika na kuwa kilio soon.
Umevaa saa ngapi? Mbona umebadilika ghafla?
Hizi nguo nimeoda na nimebadilishia chumbani kwa mama mkubwa. Kwa ni yeye pekee ndo anayejua mpango huu. Hivyo tuko hao watatu. Mimi, wewe na yeye ndio tunafahamu kuhusu hii surprise.
Okay. Umeniita hapa. Asije akatoka surprise ikaishia hapa hapo.
Sasa hiyo mvishe shingoni mwake. Ni zawadi yangu ya kwanza siku ya leo. Kuhakikisha unampa na anaivaa. Sawa?
Sawa.
Ni nzuri. Nimeipenda sana. Kwani tunaenda wapi Lili?
Jamani, maswali tena Mary. Twende, tunachelewa. Mary, twende.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena wana roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa